Lakini ma akhbara al-Bukhari, ametupa habari al-Bukhari min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, katika hadisi Abi Sa'id al-Khudri annahu sami'a an-nabiy, amemsikia Mtume yaqulu, anasema idha raa ahadukum ar-ru'ya bihubbiha fa innama hiya min Allah. Mtu akiota ndoto nzuri, ndoto bora, Mtume anasema kaipenda. Mumin anaota ndoto nzuri, mtu anaota iko Maka, kaipenda ndoto, anatamani ndoto ile isikatiki, kaona amekuwa mfalme, kaona amekuwa waziri, kaona amepata kazi, kaona amebebwa, ameshinda mashindano, kaona amefurahia, yupo katika sehemu nzuri, majumba ya kifahari. Basi Mtume anasema
Sharifu Damba, Sharifu Damba, kijana wa karama, roho safi, tamu kama asali.
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Summa salatu wassalamu ala almustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri na baraka kwa wale ambao wepya wa subscribe channel yetu na wale ambao bado wapo katika mnasaba wetu sie, basi waendelee tu kuangalia vipindi vyetu mbalimbali vya kuelimisha katika njia mbalimbali au kujinusuru katika matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa ni gumzo kwako na imekuwa ni mtihani kwako kwa kila ambacho unachokifanya katika maisha hakiendi, kina matatizo, unapata ndoto mbaya, ndoto za kutisha, ndoto za kichawi, lakini hujapata taawil, ile tafsiri ya kile ulichokiota. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, Sheikh Salum Damba niko naweza kukutafsiria ndoto ile kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ndoto ni taawili kubwa yenye mnasabu wa tafsiri zilizokuwa kubwa. Unaweza kuota paka, lakini tafsiri ikawa sio paka, ikawa ni tafsiri fulani. Unaweza kuota kichwa ikawa sio kichwa, kumbe maji. Leo katika maudhui yetu, ma hiya aqsamu ru'ya almu'min, ni ipi ile ndoto ya Muislam au mu'min aliye kweli? Mu'min aliye kweli kuna ndoto anazoziota, lakini ndoto zile zinakuwa za kweli. Sasa mahia, ndoto za aina gani? Au ni ndoto zipi hizo? Wewe unaangalia channel hii, labda ulishaota lakini hujajua kwamba ndoto hii ina bishara gani kwako, au imekuja kwa njia gani kwako, na ina maana gani kwako, ikiwa wewe ni mu'min. Na kusudia mu'min, mtu ambaye aliyeamini. Maana ndoto hizi hawaoti tu watu wa kawaida, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, ahibbau ila Allah, ana mahaba ya Mwenyezi Mungu na Allah ahibahu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu na yeye anampenda, amemchagua katika wanadamu. Kwanza tujue ma hiya aksamu ru'ya, hizi ndoto zimegawika katika makundi mangapi? Kundi lako hili la mu'min ni kundi lipi katika ndoto hii ambayo ninakwenda kuielezea? Aksamu ru'ya, ndoto zimegawika katika makundi matatu. Thalathatu aqsam, makundi matatu. Faminhuma, kundi la kwanza, ru'yatun min Allahi azza wa jalla, ni ndoto ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii ndio nakwenda kuelezea leo, ndoto ya mu'min hii inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hilmi minashaitani, lakini kuna ndoto ambazo zinazotokana na mashaitani. Hizi nishazielezea kipindi kirefu sana, sitakuwa na haja leo za kuzielezea ndoto hizi. Kwa mfano, kuota kufukuzwa na ng'ombe, kuota umezama, kuota unaliwa na chewa, kuota unaliwa na nyoka, kuota umezongwa na nyoka, kuota uko baharini unazama, kuota sijui watu wanakupiga mishare, kuota umeuliwa, kuota umekufa, kuota umeota unakosha we maiti. Hizi ni hilmi minashaitani, ni ndoto ambazo zinazotokana na mashaitani. Lakini ya tatu, Hadisu nafsi, hadisi ambayo nafsi yako imebeba, au maono ambayo kwa mchana kutwa umeyabeba. Kwa mfano, mchana kutwa wewe unawaza upate labda milioni 10, unawaza mimi ningepata milioni 10 ningemaliza ili tatizo. Mimi ningepata milioni 10, labda kuna kitu kinauzwa milioni 10. Kwa hiyo wewe ukawa unawaza unapatia wapi ile pesa. Kwa hiyo siku nzima ile mchana wake hadisu nafsi, ikawa wewe unawaza tu, basi unaweza ukalala ukajikuta usingizini umeiota milioni 10 ile ile umeikamata, au milioni 10 ile ile unaiwaza katika usingizi wako. Inaitwa hadisu nafsi, hadithi ya nafsi. Yastaala shakhsu biamri fayanamu yaraha fi manami. Kwa hiyo akashughulika nalo lile jambo, lakini usiku akaweza kuliona kweli katika usingizi wake amelipata. Anataka kuoa huyu, kawaza sana kukaa na mke mchana kutwa, usiku anajistukia tu kaona usingizini ameoa, amekaa na mke wanazungumza, kaoa. Kumbe hadithu nafsi, amelibeba lile jambo sana katika usingizi wake. Waqad dhufiya fi hadha albab, lakini ndoto hii ambayo tunakwenda kuitaja an hadisi Abi Huraira, inatokana na hadisi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha iqtarabati zaman lam yadhkuru ru'ya bilmuslimu takdhib. Anasema Abi Huraira, itafika zama, itafika wakati, itafika karne, hakuna ndoto yote ya Muislamu mu'min aliyeamini, huyo anayemzungumza leo, basi ndoto yake itakuwa ni ya kweli. Zitafika zama hakuna ndoto atakayoota mtu mwema, ndoto ile itakuwa ya nini? Ya kweli. Tuangalie ndoto za zamani alizoota Nabii Yusuf, Nabii Yakubu akamtafsiria. Tuangalie ndoto ya Mtume Muhammad, akasema ataingia Maka, ikawa kweli. Kwa hiyo anasema Mtume, asema fa idha iqtarabati zaman, itapofika zamani, lam yaqdi ru'yat almuslim takdhib, haitakuwa ndoto ya asiyekuwa Muislam ndoto yake ikawa mbaya. Na leo watu hawa waja wema wanaota ndoto za aina mbalimbali. Haimaanishi mwanamke, haimaanishi mwanamme. Mwanamke anaweza akaota ndoto yuko msikitini, akaota ndoto anaswali, akaota ndoto ametoa sadaka. Mwanamme anaweza akaota ndoto yuko Maka, akaota ndoto anaswali na mitume, akaota ndoto kaingia peponi, akaota ndoto anatoa sadaka, akaota ndoto anafanya mambo ya khairati. Laisa lahu takdhibu ru'yatul muslim, ndoto yake hii inakuwa ni ndoto ya kweli kutokana na ule wema wake, kutokana na baraka ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Cha msingi tu, je, zile baraka ataziendeleza kwa namna gani? Kwa hiyo hapo lazima sasa apate mtaalamu wa ndoto, apate mtu ambaye anajua kutafsiri ndoto ili amuongoze katika ule wema wake. Akaendelea kusema asdaqukum ru'yati asdaqukum hadisan wa ru'yatul muslim juz'un min 45 juz'an min an-nubuwa. Subhanallah, imependekezwa au imeongeza zaidi na Mtume kusema kwamba ndoto ya muumini wa kweli au ndoto ya mtu ambaye ni mkweli mkweli basi ni bora, kwa sababu ndoto ya Muislamu bora ni sehemu ya 46 ya mitume. Mitume hawa wema, mitume walioletwa 100,000 na ngapi sijui, tuachie waliotoka kwenye Qur'ani 25, mitume hawa 100,000 na walikuwa mambo yao au uongozi wao au kuwaongoza watu katika yale ambayo wanayoamrishwa walikuwa wakiyapata katika ndoto kwa asilimia 46. Yani asilimia 46 anapata kwenye ndoto, zilizobakia hizo asilimia 47, 44 hizo anazipata katika njia ya kawaida. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba watu wa kweli au wale waumini wa kweli huwa wakiota ndoto njema, basi tujaribu kuwasikiliza au tujaribu kukaa nao kitako, ili mradi pengine kuna maono ambayo wameyatoa kwenye familia zao, kuna maono wameyatoa labda katika maeneo mbalimbali katika kusaidia jamii. Kwa tunawasikiliza wale waja wema ambao wamepewa katika yale maono, sababu ni sehemu katika sehemu ya 46 ya watu wema kama mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faruyatu saliha, hiyo ndoto njema ambayo Muislamu anaota, Au mtu mbora, maana hii lazima uwe mbora, anaota sawa eh? Bushran min Allah, ni bishara ya Mwenyezi Mungu, ni bishara ya Allah, ni bishara ya kutoa kwamba ili jambo litakuwa. Na hii inatokea hata mimi, kuna baadhi ya ndoto huwa ninaziota, kuna mambo namwambia mtu bana, wewe umeota hivi, kwa hiyo tafsiri yake ni hii, kuna bishara fulani. Juzi nilipokuwa Zanzibar mwezi 26, kuna binti jirani yangu alikuja ana matatizo, nikamwambia hiyo ni bishara kadhaa kadhaa, ndoto hiyo ina maana kadhaa kadhaa. Nilitafsiri na ilitokea kweli, kwa sababu ni bushra min Allah. Hawa wanaota bishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bishara katika bishara za nani? Allah, sawa eh? Kwa hiyo anatoa bishara yule ni Mwenyezi Mungu anampa. Wa ru'yatu tahzinu minashaitani, lakini ndoto za huzuni huzuni hizi, ndoto za kukimbia, ndoto za kuteswa ni ndoto ambazo zinazotokana na mashetani. Wa ru'yatu ma yuhaddasa almar'i nafsahu, na ndoto ambayo mtu anaihadisia nafsi yake. Fa idha ra'a ahadukum ma yaqarrahu falyaqbidhi waliyusalli, basi mtu akiona ndoto njema au ndoto mbaya, basi antakiwa aamke na kuswali na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kawaida ya ndoto njema yoyote unayoota wewe Muislamu au wewe muumini ambaye leo nakwenda kumuulizia, kwa sababu ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utasoma dua hii, khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu. Ikiwa hii khairi niliyoiota basi itufike au imfike huyu, na ikiwa ni shari imuondokee. Unaweza mtu mwema ukaoteshwa ndoto ikawa ya shari, umemwotea mtu shari, lakini kwa tafsiri yako ambayo Mungu amekupa utamwambia khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu. Hii ndoto nimekuotea ndoto mbaya, lakini hii ndoto mbaya ikuondokee na hii ndoto ya kheri ikufike. Kama kuna kheri ikufike, kama kuna shari ikuondokewe. Sawa, utamwambia hivi, sawa, katika hiyo ndoto. Alladhi yara ru'yatan hasana, yule ambaye anaota ndoto nzuri, anaota ndoto za imani, anaota ndoto njema, anaota ndoto za kweli, baadaye zinatokea. Sawa eh? Alaiha, sawa, mtu huyu wayuhadisu biga ma yuhibbu, antakiwa amuhadisie yule aliyempenda, yule aliyekuwa ahbabihi, kipenzi chake. Sio watu wote tu nakwenda kuhadisia ndoto zikiwa nzuri. Ndio maana mfasiri mmoja anasema, Ibn Sirin wa ndoto anasema, la taksusu ru'yatika illa bisalih au nasihun, usimuhadisie ndoto yako yoyote iwe njema iwe mbaya mtu, illa bisalih, isipokuwa mtu mwema, au nasihun, au mtu mwenye nasaha. Kuna watu wana nasaha, sawa. Unaweza ukaona unapigwa mapanga na mama yako mzazi, ukienda kwa waganga atakutia fitna, umeona huyo ni mtu mbaya, na wewe chukua panga umpige. Unakwenda kwa wanazuoni kama sisi, unakwenda kwa watu kama sisi wabora, sawa, ambao tumepewa hizi ilham, tumepewa baraka tangu tuna miaka 7 mpaka tuna miaka leo takriban 40, na Mungu ametupa nguvu na kipaji kikubwa katika hili, kwa tunaweza kukutafsiria ndoto yako ikawa ru'yatun hasana, ule ubaya ulioota ukawa sasa mwema, na tukakwambia tafsiri ya mapanga ina tafsiri yake 1 2 3, sio ukweli, kwa sababu ndoto inageuka. Kwa hiyo mayuhaddatha biha man yuhibbu, utamhadisia huyo mtu ambaye unampenda, lakini awe mtaalamu wa ndoto, nasihun, mwenye nasaha, au salihun. Imma alladhi yara ghairi dhalika mimma yakrahu fa alayhi khamsat umur, ima ukiota ndoto ambayo imekukera sana, ndoto imetisha sana, ndoto si njema kabisa, umeamka usingizini una hema, unatikisika, basi fanya mambo matano. Mambo mangapi fanya? Fanya mambo matano, khamsat af'ali, mambo matano yafanye. Jambo la kwanza, ayata'udhatu billahi min sharriha, ujikinge kwa ile ndoto, kwa shari yake iliyokuja. Kuna ndoto zinakuja na shari kubwa. Wallahi, mtu anamezwa na nyoka, mtu anamezwa na al-aqarib, buibui, mtu anamezwa na spider, mtu anafukuzwa na ng'ombe, kaota usingizini. Basi jambo la kwanza an yata'awadha billahi, ni kujiombea dua, sawa eh? Kumwambia Rabbi, nimeota ndoto mbaya, Na kuomba Mwenyezi Mungu ili jambo lisinifike kama jambo baya, sawa? Wa min sharri shaitan, na ninajikinga na shari ya shetani, sababu hii itakuwa sio ndoto njema ya muumini, hii imeletwa na nani? Shetani. Jambo la pili, sawa? An yaf'al ala yathari salasa, ni kugeuka shingo yako upande mwingine mara tatu. Yani shingo yako umelala ubavu huu, kugeuka ubavu mwingine, yani ni kugeuka ubavu. Ukiota ndoto mbaya umelala kitandani, basi ubavu ule geuka, badilisha ubavu mwingine. Yani ule ubavu ule ule uliolalia ule usiendeleze. Ukiendeleza kulala pale itazama ile ndoto kuendelea tena. Kwa hiyo geuka, kama uleka kichwa huku geuka huku, yani badilisha maeneo ambayo wewe umelala, geuka. Lakini jambo lingine, ayatahawala an jinati alladhi kana alayhi, kuondokana hasa katika ile eneo amezungumza amelala. Lakini an yafza'u ila salati, wakati mwingine ndoto mbaya ikizidi, inuka uswali. Ukiota ndoto mbaya imezidi, yafza'u ila salati, inuka uswali rakaa mbili. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba, nimeota ndoto mbaya sana. Hii ndoto nimeiotea familia mbaya, nimeota naangamizwa, nimeota nafukuzwa na wachawi, nimeota niko maeneo mbaya, Rabbi nakuomba unikinge. Swali raka zako mbili, tia udhu alafu lala. Sawa? Hapo itakuwa tayari wewe umeikinga zile ndoto kwa mujibu wa mitihani ambayo inakuja. Lakini ma akhbara al-Bukhari, ametupa habari al-Bukhari min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, katika hadisi Abi Sa'id al-Khudri annahu sami'a an-nabiy, amemsikia mtume yaqulu, anasema idha ra'a ahadukum ar-ru'ya bihubbiha fa innama hiya min Allah. Mtu akiota ndoto nzuri, ndoto bora, mtume anasema kaipenda. Muumini anaota ndoto nzuri, mtu anaota iko Maka, kaipenda ndoto, anatamani ndoto ile isikatiki, kaona amekuwa mfalme, kaona amekuwa waziri, kaona amepata kazi, kaona amebebwa, ameshinda mashindano, kaona amefurahia, yupo katika sehemu nzuri, majumba ya kifahari. Basi mtume anasema bihubbiha, amependa, fa innama hiya min Allah, basi ndoto hiyo inatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kaletewa na Allah, huo ufalme ataupata tu. Ndoto nzuri kaletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahmadullaha, basi amhamidi Mwenyezi Mungu, amshukuru Mwenyezi Mungu alaiha, kwa hilo alilomletea. Wangapi wanaletewa ndoto nzuri katika usingizi wao, hawajui kitu, hawajui maana ya ndoto. Mtu unaweza kuota umeletewa dola, dinari, mafedha, lakini hujui, hujasoma, umelala na pombe, unaona kawaida, kumbe Mungu amekuletea, utazipata asubuhi. Falyahmadullaha ilaiha, mshukuru Allah, inua mikono. Kwa hiyo nakufundisha leo, inua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe kweli, umeniletea, nipe kweli. Walihaddatha biha, na mwambie mfasiri. Hapa ndo tunapofeli. Wafasiri wa leo hawajasoma elimu za ndoto, hawajui wamfasirie mtu ndoto hii ya namna gani. Sisi ambao tuna vipaji hivi tuko wachache, na wachache huo tuliokuwa nao watu hawatutafuti, wanatafuta waganga, washirikina. Mshirikina hawezi kutafsiri ndoto, mshirikina hajui maana ya ndoto, hajasoma vitabu mbalimbali vya ndoto, hajajua kuna kitabu cha ndoto duniani ndo kinategemewa sasa hivi cha ndoto, Al-Ahlami wa Ta'tirul Anam, cha maimamu wawili Ibn Lubusiji na Ibn Lubusiji na Ibn Nabasi. Hawa ni maimamu wawili ambao wametunga kitabu maalum cha ndoto. Mimi nimekisomeshwa mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna kitabu chengine hichi ambacho kinaitwa Yusuful Ahlam ambacho kipo mkononi hapa, kina tafsiri za ndoto. Lakini kuna kitabu chengine Ahlamil Maqdaa, ndoto na kuzitafsiri. Hivi vyote ni vitabu ambavyo vimetafsiriwa na wanachuoni wa karne hizi. Unaweza ukajitatua katika masala ya ndoto kupitia vitabu hivyo. Kwa hiyo falyahmadullahu alaiha waliyuhaddatha biha, ahadisie jambo hilo. Fa idha raa ghairi dhalika, akiona kinyume cha hapo, kaona wachawi, kaona nyoto, mimma yakrahu, yanayomfanya ashtuke katika ile ndoto yake aliyoota, hiya minashaitani, inatokana na mashaitani. Falyastaidhu min sharriha, ajikinge na shari hiyo. Wala yadhkuruha li ahadin fa innama la yatadharu, asimwambie mtu. Hapa sharti lingine hili kwamba ukiota ndoto ngumu kaa nayo kwenye moyo, usimwambie mtu wa karibu isipokuwa yule ambaye Mfasiri wa ndoto unaweza kumwambia, lakini mtu tu nyumbani, si baba mke nini, ibinye ile ndoto. Mtafute shekhe, tumwambie shekhe, salamu alaykum, alaykum salam. Kila shekhe na utaratibu wake wa kutafsiri ndoto, na hili nimelizungumza. Kutafsiri ndoto ni elimu pana, inahitaji maarifa, kutulia, kupoteza muda. Unapoambiwa wewe changia ni kutafsiri ndoto yako, basi wallahi alazim ufanye haraka kumchangia. Mtafsiri wa ndoto anahitaji kutulia sana kuitafsiri ndoto iliyokuwa inakuhangaisha katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ndoto ina vitu vinne vizito. Jambo la kwanza, ina mazraa, ina tunasema mazraa al-ahlam, ni kule kuchanua kwa ile ndoto, imechanua wakati gani. Lakini al-maqsudu ra'iyat ilaiha, ina kusudio gani ile ndoto ambayo umeiota we, achambue. Lakini kuna kauli zar'i, kuivuta. Sasa katika kuivuta hapa inategemea nyota ya yule mtu, ameota namna gani, ameota siku gani, ameota wakati gani. Kwa hiyo lazima yule mwanachuoni hangaike, apige mistari yeye, achambue wewe, apige karatasi zake wewe, achukue kalamu maalum, aandike, atizame, halafu ndo apate jibu. Sasa mtu huyu akushughulikie wewe, unashindwa kumpa sadaka yako, haiwezekani. Mimi nakwambia ukweli, mimi sheria yangu kwenye ndoto, kama hujanipa sadaka yako sikutafsiri ndoto. Nazungumza kabisa hili kuwa hapa sisi ni jambo uzito, hatuna kamera sisi, mpaka leo tunatumia kamera, haina uwezo. Kwa hiyo wewe kuchangia sisi ni kunipa nguvu mimi au kutupa nguvu sisi tukayafanya haya. Kwa sio katuma ndio kuna anatuma salamu aleikum, nimeota hivi hivi hivi, naomba tafsiri. Mimi wasijibu. Na nyamaza kimya, au nakwambia utaratibu wangu ni huu, umeweza fanya, huwezi basi. Kwa sababu hata mtume mwenyewe aliposomewa Qur'ani na Ibn Mas'udi, tuangalie mtume. Mtume Qur'ani imeteremshwa kwake, nakupa mfano, na ili mashehe wote duniani wanalijua. Ibn Mas'udi ni hafidhi al-Qur'an, amehifadhi Qur'ani. Mtume siku moja anamwambia Ibn Mas'udi, iqra wa alayya al-Qur'an, hebu nisomee Qur'ani. Ibn Mas'udi anamwambia Mtume, ya Rasulullah, sahaba huyo wa Mtume, akarau alaika wa alaika unzila, nikusomee Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani imeshuka kwako. Mtume unanifanyia masihara, haiwezekani. Akamwambia Mtume, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi ninapenda Qur'ani kuisikia kwa mtu ambaye asiyekuwa mimi, na mimi naipenda niisikie. Akasema kama ni hivyo Mtume ametaka nikusomee sawa. Akamsomea Qur'ani. Inasemekana kwamba baada ya kusoma Qur'ani Mtume akampa tende yule sahaba kama sadaka yake, akazikataa, akamwambia a, sikupi ujira, lakini nakupa kama zawadi, kama sadaka yangu kwako. Akampa ile sadaka ya tende. Kwa hiyo maswahaba akasema hili ni funzo Mtume anatufundisha hapa kwamba sio lazima mtu labda akulipe, lakini kama ni ijaza kwake. Na vile vile Hassan bin Sabit radhiallahu anhu alipotoa yale mashairi ya kumsifu Mtume, Mtume akatoa kitambaa chake akaenda akamtunza yale mashairi. Akasema Hassan bin Sabit, kasimama sahaba akamwambia Mtume, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli ghaibi ka'annaka kad khuliqta ma tasha'u. Haya ni mashairi kayatoa Hassan ibn Thabit, sahaba Mtume, kamwambia Mtume, wa ahsanu minka lam tara qattu aini, ubora wako Mtume au uzuri wako Mtume, Mungu aliyokutengeneza jicho langu halijapata kuona. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibi, Mtume umeumbika huna aibu, we Mtume umeumbika kabisa, huna kasoro. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kama ulioumbika kwa unavyotaka wewe. Mwambia Mungu akuunde hivi akuunde hivi. Mtume akacheka sana, akatoa kilemba chake akaenda akamtunza Hassan bin Thabit. Inasemekana kilemba hicho alikitunza mpaka kufa kwake, kena akamtunza. Kwa hiyo ni kama unamtunza tu mtu, kama unamtunza tu shekhe, kama una support katika. Kwa hiyo ndoto sio kutafsiriwa tu, bali yule anayetafsiri anaumia kichwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo anaendelea kusema wayuhaddathu bihamdillahi fastaidu min sharriha, ndoto mbaya ujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema Bukhari vile vile, arru'ya alhasana min Allah, ndoto njema zinatokana na Mwenyezi Mungu. Fa idha ra'alukum ma yuhibbu fala yuhaddatha. Vile vile asili ya elimu ya ndoto, asili yake elimu ya ndoto asili yake, fa inna ilmu at-ta'ir ru'ya ilmun adhimun muhimmu, ni elimu kubwa alafu ina maana sana. Elimu ya ndoto watu wangekuwa wanaijua Na wanaitafsiri vizuri. Ni elimu muhimu sana katika maisha ya leo. Mabnau ala hasni alfahmi, kwa yule mtu ambaye atakayekuwa anajua ufahamu wa elimu za ndoto, sawa. Waluburu min alliqai walmasunati almuawinati ma yuhaddathu biha bihisabi hali rai, kwa yule aliyeletewa lile jina la yule muotaji. Muotaji akiwa mbali jina lake linatumika, muotaji akiwa karibu anatafsiriwa pale pale ana kwa ana. Kwa mfano labda uko mbali, upo katika nchi za mbali, uko Yaman, uko Qatar, sawa, uko Hispania, uko Italy, uko Kenya, uko Rwanda, uko Burundi, uko Zanzibar, umeota ndoto ile ukataka kuhadisiwa. Sheikh anasema mayuhaddasa binasabiga bihisabi rai, nasabu yako itatumika kulitafsiri ndoto yako kwa wakati ulioota. Nasabu rai, umeota wakati gani? Alwaqtu alhali, kwa wakati ambao umeota, sawa eh? Walmuaqabati birruya, ndoto ilikujia kwa jinsi gani? Ilikuja kwa vitisho au ilikuja kwa kawaida, sawa eh? Wabirruya, katika ndoto. Waqad athna Allahu ala Yusuf, na tunajua kwamba Nabii Yusuf vile vile alipoletewa ndoto yake athna Allahu, aliletewa kwa mapana zaidi. Nabii Yusuf ndoto yake ilikuwa ina mambo mengi ambayo itakuja baadaye. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsu walqamar raaituhum lisajidin, nimeota nyota na mwezi zikinisujudia. Anamwambia baba yake Nabii Yaqub, baba, nimeota nyota za mwezi zinasujudia. Lakini Nabii Yusuf alikuwa anajua kama baba yake ni mtume, baba yake ni mwanachuoni, akamhadisha akamwambia, la taksusu ruyatika ala ikhwatika, usiwaambie ndugu zako ndoto hii, watakufanya vituko. Sawa? Mwenyezi Mungu wayuallimuka min ta'wili alahadith, Allah atakufundisha vitu vingi, utakuwa ukitafsiri alhikma, utakuwa mtu mwenye hikma, na uko mbele utakuja kuwa mtu mkubwa. Nabii Yakubu anatafsiri ndoto. Nabii Yusuf ana miaka 12, ana miaka kwenye 9, 10, 11, 12, mdogo, lakini limekuja kutokea baadaye. Nabii Yusufu akamfanyia vituko ndugu zake, akamtia kisimani, akaokotwa, akaenda Misri kule akawa mtumwa, akafungwa kwa ule Bidhurekha, akatolewa, akaisaidia Misri mpaka akaja kuwa waziri wa Misri, akaja kuwa mfalme. Inasemekana baadaye akawa mfalme. Mfalme alipokufa akaurudisha ule ufalme kwa watu wa Misri, sababu yeye alikuwa si Misri, alikuwa ni mtu wa Kanaani ambayo sasa hivi ni Gaza, hii Gaza sasa hivi. Akarudi kwao, akawachia ufalme wake, akarudi na Nabii Yakubu na watu wake na ndugu zake. Kwa hiyo elimu ya ndoto iko hivyo. Kwa hiyo zari wa bihisabi alwaqti, kuhesabu wakati, bitabiri ruya walfarqu baina alahlam, lazima mtu afarikishe, ajue baina ya alahlam, ndoto mbaya, wa ru'yatu swadika, na ndoto zile zilizokuwa bora na ndoto nzuri. Kuna tofauti baina ya ndoto nzuri na ndoto mbaya, zinaitwa al-ahlam allati hiya adhafu ahlam, ambazo ni ndoto zilizokuwa mbaya. Ma yara fi manamihi min janasin ma yufakkara bihi, ambazo utaziota katika ndoto zako itakuwa unazitafakari sana. Yani leo nyie mnaota mnatafakari sana jambo dogo tu, tutafuteni sisi kwa sadaka yenu ndogo ambayo tutaweza kukuelezea kitu gani ambacho umeota. Kwa hiyo leo nimetafsiri ndoto hii ya mtu bora na kujua ukiota ufanye nini. Cha msingi tu nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Tunapatikana Kigamboni kwa fundi baskeli au Vikindu Magogo Matatu. Kama unataka kwenda Vikindu unapanda gari mpaka Mbagala. Mbagala unachukua gari la Kisemvule, unaambia kushushe Magogo Matatu. Magogo Matatu kuna bodaboda, unaambia kulete kwa Sheikh Damba. Kama unatokea Kivukoni, panda gari la Mkuranga Kigamboni, shuka kwa fundi baskeli. Kama unatoka Tegeta, sijui Mwenge, wewe vuka, itabidi wewe kwa urahisi wako ni kuvuka kuepuka foleni ya Mbagala. Ukifika hapo panda gari la Kigamboni Mkuranga, mwambie akushushe kwa fundi baskeli. Kwa fundi baskeli mwambie bodaboda nilete mageti mawili, itakuwa umefika. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.